Hello, habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Mahenge Junior kama kawaida. Leo nimekuja kwenu ndugu zangu kuwakumbusha kuhusu swala linaitwa jealous ama wivu. Ya hakuna mwanadamu hana wivu. Kuna wivu wa namna mbalimbali, kuna wivu wa kimapenzi, kuna wivu wa kimaendeleo na kadhalika. Lakini sasa leo nahitaji kuzungumzia wivu wa kimaendeleo. Ya mimi mwenyewe binafsi kama binadamu nina wivu pale ninapoona wenzangu wanafanikiwa, roho inauma, lakini mara nyingi huwa namuomba Mwenyezi Mungu, yani roho iume, lakini nipate akili ya kuweza kujipanga kumzidi yule ambaye ama kumfikia yule ambaye amenizidi kimaendeleo, kuliko nisiwe na roho, nisiwe na wivu ambao napitiliza mpaka nakuwa na roho mbaya. Hii ni kitu sio nzuri kabisa, na baadhi ya sisi binadamu tuna hizo tabia, kwa maana wenzetu wanapotuzidi kimaendeleo tunakuwa na wivu uliopitiliza. Sasa leo nahitaji kukusisitiza ndugu yangu, usiwe na wivu uliopitiliza. Kuwa na wivu lakini usipitilize. Wivu ukipitiliza mara nyingi tunaangukia kwenye roho mbaya. Yaani unapokuwa na wivu sana, mwisho wa siku unakuwa na roho mbaya. Yaani unaposikia mwenzako amefanikiwa, yani roho inauma kiasi cha kwamba unajikuta kwamba sasa, yani kana kwamba unatamani hata yule mwenzako ambaye amefanikiwa afe ama aanguke asifanikiwe, yani vitu kama hivyo. Sasa ndugu yangu nakusihi, mara nyingi riziki zote hizi hazitolewi na mwanadamu, Mwenyezi Mungu ndo anatupangia sisi wote. Inawezekana wewe bado zamu yako haijafika, sasa inabidi usubiri, lakini huku ukisubiri, omba sana Mwenyezi Mungu, ama tuombe sana Mwenyezi Mungu ili na sisi zamu zetu zifike, kuliko kuwa na wivu ambao unapelekea mtu kuwa na roho mbaya. Naongea haya ni kwa sababu watu wengi wenye wivu wa kupitiliza na ikafika hatua wakawa na roho mbaya, yani hiyo roho mbaya imekuja kuwatokea puani, kwa maana wamekuja kukumbana na madhara mbalimbali. Inawezekana miongoni mwenu ama miongoni mwetu tumeshapitia hayo mambo, yani tumekutana na marafiki ambao tumewaeleza habari zetu, mioyo yao ikauma, mwisho wa siku wakaja wakatuharibia. Yani hiyo inatokea, hata mimi mwenyewe binafsi imeshanitokea. Lakini leo nahitaji kuwapatia kisa kimoja ambacho huenda kikawafunza ama kitazidi kutupa elimu na kujikumbusha zaidi. Kulikuwa na jamaa wawili, mtu na rafiki yake. Hawa jamaa ni watu ambao wamependana sana, wamependana kwa muda mrefu, na hustling zao zilikuwa mara nyingi wako pamoja. Sasa kwa bahati nzuri Mungu akawasaidia wakapata kazi sehemu moja. Sasa baada ya kufanya kazi, huyu mmoja miongoni mwao alikuwa na nyota ama alikuwa na kismat, yani alipendwa sana na bosi wake na bosi wao. Sasa baada ya kupendwa akaongezwa cheo, maana kulikuwa na kazi ya kawaida, baadaye akaongezwa cheo, maana yake akawa sasa yeye ni msimamizi masuala ya, yani akawa amewekwa sehemu, yani akawa msimamizi katika idara ya fedha. Sasa unajua tena idara ya fedha mara nyingi hakunaga waaminifu sana. Pale mambo yakawa kidogo yamebadilika kwa huyu kijana mmoja, maana yake sasa masuala ya wizi wizi na nini, sasa maisha yakawa kidogo yanabadilika. Lakini kitu ambacho nimekuwa nikimsifu alikuwa ni mtu ambaye naye anatumia ubinadamu, kozi anajua huyu mwenzake umetoka mbali, kile kidogo ambacho alikuwa anakipata katika taasisi yake ama department yake alikuwa akimshirikisha na mwenzake, anamsaidia fedha. Lakini kwa sababu wale ni washikaji wa muda mrefu, unajua washikaji mkiwa pamoja sana mnapeana siri zenu. Sasa ikabidi amfungukie mwanawe, bwana, ndugu yangu, mimi nimepewa kile kitengo, mara nyingi kuna 1 2 3, yani pale kuna mambo fulani tunafanya fanya na mimi ndo napata hizi pesa. Kwa hiyo ndugu yangu naomba unisitiri, yani unisitiri, na nakwambia wewe kwa sababu ni ndugu yangu, nitunzie aibu zangu. Kwa hiyo ikawa kama mshikaji anacheza dili pale kazini. Sasa imekwenda kwenda, huyu kijana mwingine roho ikaanza kumuuma, yani akaanza kujisikia kama ile, kwa nini mwenzangu anapata? Si unajua bwana, yani nazungumza ziko, yani hizo jealous ziko za aina nyingi. Yani kuna mtu ukimwambia jambo lako hata kama ni ndugu ama rafiki, yeye wakati mwingi anafikiria tu kukuangusha. Sasa huyu bwana wakati wa kuambiwa haya, baada ya tu kumshauri vizuri ndugu yake, yeye alichokifanya akaenda moja kwa moja kwa bosi. Unaona eh? Ingawa haikuwa siku hiyo, yani kulikuwa na muda unakwenda kidogo, anavumilia, alivumilia, sasa akashindwa kuvumilia, ikafika sehemu akaona bora akamueleze bosi lile jambo, lile swala. Ndio hapo tunapoonekana sisi watu ambao wenye roho, yani wenye wivu uliopitiliza, mwisho wa siku tunakuwa na roho mbaya. Yule bwana mdogo bwana akaenda moja kwa moja kwa bosi akamweleza kila kitu. Na bosi kweli alivyofuatilia akaja kuona kweli kuna dosari za namna hiyo. Ilipo ikafika sehemu bosi akachukua maamuzi, Akamsimamisha kazi yule bwana, yaani akamfukuza kazi yule kijana mwingine. Sasa yeye ndio anaendelea na kazi. Mwisho wa siku bosi, kwa sababu huyu alimuona kama ni puppet wake, ile nafasi akamkabidhi yeye. Sasa akawa yeye ndio amekamatia kitengo. Kweli mshikaji ikawa ndio furaha yake pale, anapiga piga naye pesa kidogo, kwa sababu alikuwa ameshadokezwa na mwenzake namna ya kuiba na nini, naye akawa anafanya yale mambo taratibu taratibu. Huyu mshikaji akawa nyumbani anateseka kama kawaida na nini, lakini alikuja kujua baadaye kama ndio mshikaji wake amemchongea. Lakini unajua tena binadamu, unajua mtu unapomfanyia mwenzako wema alafu yeye anakuja kukulipa mabaya, mara nyingi Mwenyezi Mungu haamwachi mtu namna hiyo. Mshikaji naona alikuwa na kinyongo sana baada ya kuachishwa. Yani alikuwa anajua mshikaji wake ndugu yake amemsaliti. Lakini akaona haina shida, acha mwache aendelee, sawa bwana. Sasa ya Mungu ni mengi, ndio maana nikasema usiwe na jealous, yani usiwe na wivu uliopitiliza. Ukiwa na wivu uliopitiliza, mwisho wa siku wewe ndio utakuja kuathirika. Umia, narudia tena kusema kwa maana wewe umia, ona wivu pale unapoona mwenzako anafanikiwa, lakini usiichukulie ile wivu kama ni ugomvi. Yani ona ni changamoto, unatakiwa nawe ujifunze ni namna gani utatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuliko kuweka chuki na kuanza kumfanyia mabaya mwenzako. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu bwana aliendelea pale na yeye akaanza kujipanga panga taratibu taratibu. Sasa ndio maana nikasema unapomuonea wivu mwenzako aliyeendelea, haina maana kwamba ile riski yeye ndio ameitafuta kwa matakwa yake. Yaani Mwenyezi Mungu mara nyingi anamjalia, anampatia mja wake kile anachostahili, sio kile anachokihitaji. Inawezekana huyu jamaa ambaye alifukuzwa kazi hakuomba kuwa mwizi, hakuomba kupata hiyo department, isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpatia kile anachokistahili, akapewa hiyo nafasi, lakini mwingine akaja akamfanyia roho mbaya. Sasa basi imekwenda kwenda, huyu mshikaji ameibaiba. Sasa bosi akaja kushtuka, kwa maana akaona anaibiwa. Basi alichokifanya bosi, akajaribu kufanya uchunguzi wake, alivyojiridhisha pia akaita maaskari wakamkamata. Yani yule jamaa akakamatwa. Yani akawa na makosa mawili, manake baada ya bosi na polisi kujiridhisha, manake huyu bwana mkubwa akawa na makosa mengi, manake sasa kosa la yule mwenzake na yeye likachanganywa, ikawa kosa hili moja. Yani makosa ya aliyefanya mwenzake na makosa yake yakachanganywa, ikawa kosa hili moja. Huyu bwana alinywa miaka 3. Yani akakutwa na hatia, mwisho wa siku akafungwa miaka 3. Umeelewa eh? Oho, miaka 3. Sasa baada ya miezi kadhaa, huyu bosi bwana, kwa sababu alikuwa anampenda sana huyu mshikaji mwingine, alichokifanya yeye akamtafuta ile kijana wake. Alipomtafuta akamweleza, bwana, ndugu yangu, mimi nilikufukuza kazi kwa sababu ya wizi. Sasa ninachoomba na kuhitaji, kwa sababu bado mimi nakupenda, nahitaji uje ufanye tena kazi na mimi. Nachoomba usinifanyie tena ubadhilifu wa fedha, na kwa sababu nilikuona hata kama uliniibia, lakini wewe ni mtu mwenye adabu. Yani kama ndio unasema ile riski ilikuwa ni yeye kijana. Huwezi amini, yule jamaa ameenda kunywa miaka 3, na huyu mshikaji mwingine, kwa sababu ile ilikuwa ni riski yake, akarudisha tena kazini, akawa anaendelea kazi kama kawaida. Jamaa, hapa nataka nikuambie tu ndugu yangu, kuwa na wivu ama tuwe na wivu, lakini usipite, yani usipitilize. Ukiwa na wivu uliopitiliza, mwisho wa siku unakuwa na roho mbaya. Na unapokuwa na roho mbaya, madhara yake ndio kama hayo. Huyu amefungwa, lakini wewe unaweza kukutana na matatizo makubwa zaidi ya kufungwa. Sasa ndugu zangu, napenda kuwashauri tuwe na wivu kwa ajili ya kujifunza. Huyu mwenzangu amepata pata vipi? Tafuta namna ya kumfikia ama umzidi, kuliko kumwekea roho mbaya ama ndugu zangu, naomba niwafikishie ujumbe kwa maana kusaidiana kimawazo, kwa sababu nimepata nafasi ya kutoa mawazo yangu, na mimi naomba.